Dada aliiona pochi barabarani, alipoigusa tu akageuka njiwa. Jamaa alishtuka sana, akasogea mbele kutazama ni kitu gani hiki. Alishangaa kuona mpenzi wake amegeuka njiwa mweusi. Jamaa aliogopa sana. Wakati anajiuliza afanye nini, kuna mdada anaingia hapa. Alipofika aliokota pochi, kisha akainama na kumchukua yule njiwa. Jamaa alimtambua na akamuita kwa jina lake, na binti ya kujibu zaidi alimsonya tu. Baada ya hapo binti akataka kuondoka. Mwamba akamwambia, we, hebu subiri kwanza, unataka kufanya upumbavu gani? Alafu we ni ex wangu, kwenye maisha yangu unataka nini? Binti alimwambia, kama hutofuata kile ninachokitaka mimi, basi na wewe sahau kupata unachokitaka wewe. Mwamba bado anamzuia. Muda huo kuna jamaa anawasili hapa. Aliuliza, mpenzi, huyu ni nani umesimama naye? Dada alijibu, huyu ni ex wangu, nashangaa ananiambia eti turudiane na mimi simtaki. Jamaa alimsukuma mwamba kisha akamwambia, oya omboi, jifunze kumove on, wanaume waga walili na mapenzi. Dada alimvuta mpenzi wake wa sasa akamwambia, bebi, achana naye huyo, alafu sasa nimepata njiwa hapa mzuri, tunatakiwa tukamfuge.
Vanillah wa Boko.
Alishangaa kuona ugeni wa ghafla, akasimama akamuuliza, we vipi? Mwanamke akamwambia, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe kumpata mpenzi wako. Jamaa akasema, ah, basi sawa, umeelekea huku, kama vipi twende basi. Dada akasema, usiwe na haraka, mimi niko tayari kukusaidia, lakini kwa masharti. Masharti tena? Ila sawa, mimi niko tayari. Mwanamke akamwambia, nifate.
Vanillah. Vanillah.
Safari iliwapeleka mpaka baharini na binti alipofika hapa alisimama. Hapo jamaa bado haelewi, yeye anashangaa shangaa tu. Wewe mwanamke usiojulikana, mbona umenileta mazingira ya bahari? Dada akamwambia, hapa ndo kuna njia ya kumpata mpenzi wako. Njia ya kumpata mpenzi wangu iko hapa? Iko wapi sasa? Njia ipo, ila ipo katikati ya bahari. We, katikati ya bahari kule? Kule mbali? Upo serious kweli? Sasa kule tutafikaje? Binti akasema, niamini mimi, nipe mkono twende. Jamaa akawaza akasema, mbona kama haingii akilini, lakini sasa kuna mpenzi wangu kule, mimi ngoja niende tu bwana, ya Mungu mengi. Kumbe yule mwanamke hakuwa wa msaada kwake, ni yule yule ex wake alikuja kwa kumjaribu. Alimwambia mpaka ukubaliane na mimi ndio utakuwa salama. Jamaa akaona we
Vanillah wa Boko.
Huku nyumbani huyu jamaa anasema, huyu njiwa vipi? Ngoja nimchinje, mke wangu akija ampike supu. Mke wake ndo anafika, anajiwekaweka sawa pale, hataki mtu yoyote ajue kama yeye ni mchawi. Vipi mamkali, mbona nisukuma kama hivyo? Nilikwambiaje wewe? Huyu njiwa sio wa kuliwa, huyu njiwa ni wa kufugwa. Afu hata uniulizi, umenikera kama nini? Mwanamke akaondoka pale kwa hasira, akaamua aende kumfungia mbali sana huyu njiwa. Katika pitapita zake huyu jamaa akawa ameliona kanisa. Pale pale akapata wazo la kumfuata mchungaji ili aweze kumsaidia. Akamwelezea kila kitu kilichotokea. Mchungaji akasema sawa, hilo limeisha, hebu twende huko huko.
Vanillah wa Boko.
Huyu mwanamke anaishi hapa na mlango wake ndo huu hapa, hebu ngoja tugonge. Ndo hapa hapa, wewe subiri. Wa kwanza kutoka nje alikuwa ni mume wake, ila jamaa alipotazama nyuma akamwona mke wake, akamwambia mchungaji, ndo huyo hapa, hebu shambulia. Mchungaji akaanza kushusha Roho Mtakatifu pale. Hapo ni name of Jesus tu peke yake. Dada alitaka kukimbilia ndani, ila nguvu ya mchungaji ilikuwa ni kubwa. Kwa uwezo wa nguvu za Mungu aliye hai, binti alitoka pale na kuanza kuonyesha njia yeye mwenyewe.
Vanillah.
Walifika mpaka sehemu husika ambapo mwanamke yule alikuwa amemfungia yule njiwa. Mchungaji bila kuchoka anazidi kulitangaza jina la Mungu wake. Katika jina la Yesu navunja minyororo na nguvu za giza. Jamaa anaonesha, namuona huyu njiwa, huyu njiwa ndo mwanamke wangu mimi, huyu ndo kamgeuza hivi. Mchungaji akasema navunja na kukataa roho za kichawi. Binti alipona. Mchungaji akasema asante Mungu kwa sababu wewe ndo unatenda. Jamaa akamchukua mpenzi wake haraka haraka. Huyu jamaa baada ya kuona ndo anaamini kuwa mke wake ni mchawi, akaona hapa sky hapa. Mchungaji aliendelea kumwombea binti. Jamaa anamwangalia mpenzi wake anamuuliza, vipi, uko salama? Hakuna manyoya yaliyobaki baki huku? Niseme asante, ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho. Naitwa Jizo Mastori.
Vanillah.